Haleluya, haleluya, wana wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Karibu sana katika chaneli yetu ya Uamsho wa Kanisa kutoka katika Kanisa Takatifu la Mungu lililoko Mbinga mjini Ruvuma, Tanzania. Leo nimekujia na ujumbe au title ambayo nimeipa kichwa cha somo tusifuatishe namna ya dunia hii au tusiige kawaida ya dunia hii. Sema amen.
Amina.
Ndugu yangu mpendwa, unayenisikiliza, unayefuatilia, unayeniona popote pale ulipo, ndani na nje ya nchi yetu, nitakwenda kusoma kitabu cha Efeso sura ya 2, nitasoma mistari kadhaa. Sema amen. Maandiko yanatuambia sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho ya yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Aha, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia ya kwamba kuna kawaida za ulimwengu. Ulimwengu una kawaida yake ya namna ambavyo watu wanayaona mambo au watu wanavyoenenda katika mambo hayo. Na ndio maana Biblia inasema mtu yeyote aliyeokoka ameondokana au ametolewa katika kawaida za ulimwengu. Mtu akiwa hajaokoka anakuwa amekufa. Kwa nini amekufa? Kwa sababu na yeye bado anaenenda kama wana wa ulimwengu wanavyoenenda, kama wana wa ulimwengu wanavyofanya, na yeye anakuwa anafanya. Kwa hiyo mtu aliyeokoka, kwanza Biblia inasema ya kwamba Mungu anamhamisha, anamtoa katika nguvu za giza, anamuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo maandiko yanatuonya kwamba sisi tuliokoka hatutakiwi tena kufuata kawaida za ulimwengu. Nisikilize mpendwa, ulimwengu na kawaida yake. Kwa mfano, takupa baadhi ya, sitazitaja nchi ila nitatoa mifano ya nchi. Ziko nchi ambazo kuvuta bangi ni sheria na ni kawaida. Kwa mfano nitaje tu, haina shida. Jamaica. Ziko nchi pia ambazo kutoa mimba ni sheria na ni haki na watu wanaruhusiwa. Hizo sitakutajia, unaweza ukajitahidi mwenyewe ukatafuta hata kwenye mtandao. Ni kawaida yao. Yani kwao sio shida. Mtu akitoa mimba anaruhusiwa na serikali na mruhusu kabisa. Ni kawaida. Unanielewa mpendwa? Lakini ukija kwenye nchi zetu, kwa mfano Tanzania, kutoa mimba sio kawaida na sio haki. Na ndio maana hata wanaotoa mimba wanajificha sana. Kwa hiyo utaona kuna sehemu ambayo watu wengine wameruhusiwa kufanya kitu, lakini watu wengine hawajaruhusiwa kufanya kitu. Na ndivyo ilivyo wana wa Mungu. Sisi wana wa Mungu, kwa wana wa dunia kufanya mambo ya dhambi kwao ni kawaida, kwa sababu wanaenenda kulingana na ulimwengu. Lakini wana wa Mungu kutenda mambo ambayo ulimwengu unayafanya kwetu sio kawaida. Kwetu ni dhambi, haitakiwi. Kwa tafsiri nyepesi ni kwamba walokole wana wa Mungu waliokoka wanakwenda kinyume na mkondo wa maji. Yaani sisi dunia inakwenda hivi, sisi tunakwenda kwenye dunia inatoka. Yaani tunakwenda kinyume na mkondo wa maji, na sio kazi nyepesi. Na ndio maana tunatukanwa, ndio maana tunanyoshwa vidole, tunaambiwa washamba, tunaambiwa puzi, tunaambiwa wana akili. Ni sawa, kwa sababu si lazima mtu aliyeokoka kufuata kawaida ya ulimwengu huu. Ninakuambia wewe unaendelea kunisikiliza popote pale ulipo, watu hawatakupenda kama utamlingana Mungu kulingana na Mungu anavyopenda. Na nataka nikwambie usipende kumfurahisha kila mtu. Sema amen. Utakapomfurahisha mtu utamchukiza Mungu. Ni bora kumpendeza Mungu kuliko mwanadamu. Sikiliza, ulimwengu ni kawaida, ni kawaida kuona watu wanashangilia mipira. Ni kawaida kuona mwanamke au mwanaume ana boyfriend au ana girlfriend, na ni kawaida kumuona mtu ana mapenzi ya miziki au tuseme anapenda mamiziki ya kidunia, madisco manini. Na ikionekana mtu Yani sio mshabiki wa mpira, yani labda Yanga na Simba au mipira mingine, anaonekana mshamba. Yani hajui hata vitimu vya nje ya nchi, anaonekana mshamba. Mtu ambaye hajihusishi na masuala ya wanaume na wanawake anaonekana mshamba. Nataka nikwambie, moja kati ya sanamu inawapeleka watu wengi sana jehanamu ya moto ni pamoja na ushabiki wa mipira. Ushabiki wa mipira umechukua nafasi ya Mungu kwenye mioyo ya watu. Ndio maana leo utakuta vibanda vya mipira ni vingi. Tena uende ukilinganisha pengine na makanisa, unakuta sehemu kuna vibanda vya mpira vingi, pengine hata kuliko makanisa, ambapo unakuta jioni vijana wamekusanyika, wababa wamekusanyika kwa ajili ya kwenda kumshangilia Mungu mpira, na wamemwacha Mungu. Sema amen. Na ndio maana ukionekana kwamba wewe sio mshabiki wa mpira, dunia inakushangaa, inakuona kwamba wewe umepitwa na wakati. Hey, wewe hauchepuki, wewe inakuwaje? Unaishije na mke mmoja na mume mmoja? Yaani dunia inakushangaa kwa sababu dunia inaona ni kawaida, lakini wana wa Mungu sio kawaida. Wana wa Mungu ni dhambi. Sema amen. Ni rahisi sana kuona binti kwenye dunia anavaa vimodo au tusuruali tunatomchora mwili wake. Ni rahisi sana kuona binti kwenye dunia anajikoroga au anafanya mikorogo. Ni rahisi sana kuona binti au kijana yoyote anafanya mambo ya kidunia na dunia ikamsifu ikamwambia uko vizuri, unapendeza, yani umependeza. Lakini ni vigumu mwana wa Mungu akatembea amevaa na yuko natural, sura yake natural, mavazi yake ya kiasili ambayo ni mazuri yanampendeza, akaambiwa umependeza. Kwa sababu kwa dunia kufanya mikorogo, mwanamke kuvaa suruali au kuwa na maumbile ya kutengeneza kwa dunia ni kawaida, lakini wana wa Mungu sio kawaida. Ndio maana Biblia inasema kwamba msifuatishe namna ya dunia hii. Haleluya. Msifuatishe namna ya dunia hii. Ndio maana nisikilize mpendwa, nikikusomea kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohane, waraka wa kwanza wa Yohane, Biblia inasemaje? Waraka wa kwanza wa Yohane ile sura ya 2, haleluya. Mstari ule wa 15, maandiko yanatuambiaje? Yanatuambia msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichopo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho au kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Mtu yote anayependa dunia, ndani yake hakuna kumpenda Mungu. Na ndio maana utashangaa na dunia tunapoambia kuhusiana kuvaa kikahaba wanatetea sana. Tunapohusiana kuipenda dunia wanatetea sana, kwa sababu wanapenda ili dunia iwapendeze. Nisikilize mwana wa Mungu, hakuna uwanja wa kati. Lazima ukubali kuchagua aidha kumpendeza Mungu au dunia. Ukitaka kumpendeza Mungu na dunia, Mungu atakutapika utoke kwenye kinywa chako. Kwa nini? Kwa sababu unafanya mapenzi ya dunia. Ndio maana Yakobo anasema, enyi wazinzi, hamjui ya kuwa kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Maana mtu yoyote atakaye kuwa rafiki wa dunia huwa adui wa Mungu. Sema amen. Kwa hiyo we mwana wa Mungu, popote pale ulipo, ukitaka uishi maisha matakatifu ambayo dunia haitakuelewa, lazima ukubali kumpendeza Mungu. Uachane na dunia, achana na dunia na hali yoyote. Mimi nalikuwaga mshabiki wa mipira, na muda mwingine nilikuwaga narudi mpaka usiku. Mipira anayocheza ma UEFA si wapi, nilikuwa nashangilia sana, lakini nilikuwa naonywa humu, najuta, naumizwa. Kuna kipindi unakuta kuna ibada ya jioni alafu kuna mpira unaupenda, unafanyaje na huku unaupenda? Ashukuriwe Mungu, nilipoanza kumtafuta kwa kumaanisha, akaweka uadui na ile dhambi ambayo ilikuwa inanisonga, uadui na mamipira, na mpaka sasa mpira haumo ndani yangu tena. Namtazama Yesu Kristo. Pale ambapo dunia inashangilia mpira go, na mimi namshangilia Yesu, Yesu ni Bwana. Pale ambapo dunia inaendelea kupapalika, nakwenda kuangalia mpira, na mimi natafuta upenyo wa kumtafuta Mungu aliye hai. Acha kumshabikia Mungu mpira, acha kushabikia Mungu muziki wewe, acha kushabikia mavazi ya kikahaba ambayo yana mwisho wake. Hebu tafuta mbingu katika roho na kweli, maana Mungu ni roho na wamwabuduo imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Katika roho na kweli.
Hakuna uwanja wakati. Ninakushauri chagua weza kumpendeza Mungu au kuipendeza dunia. Ukichagua uwanja wakati, Mungu atakutapika utoke kwenye kinywa chako. Ninafahamu jambo moja, sema amen. Waliambiana wakasema, njoni tufanye mashauri juu ya Yeremia, kwa sababu sheria haiwezi kampotea kuhani, wala shauri haliwezi likampotea mwenye hekima, wala neno haliwezi likampotea nabii. Tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake yoyote. Na wewe unaruhusiwa kunipiga kwa ndimi zako, Wala usiangalie maneno yangu yoyote, maana ni kawaida ya wanadamu kusema, maana wana kinywa. Unaruhusiwa kutukana, kukomenti, kufanya chochote unachoweza, ila unaruhusiwa. Huu ni ushauri wa mwana wa Mungu aliyetumwa kwa wakati wake. Mungu wa mbinguni akubariki sana.